Watu wangu kujeni hapa. Mnasemanga mmeona mengi mnakosea. Huyu mtoto manzi mamake analia kulia akisema kama kuna mtu ako na watoto wawili amsaidie na mmoja. We, yaani mpaka mi nimejipata nikilia, imagine huyu mtoto. Hmm? Halafu pia huko kwa comments manzi, hapo ndio unajua sasa wamama wamekapitia. Yaani zile comments ziko hapo zinafanya tu mtu alie akiendelea na kusoma. Halafu pia mniambie plastic teeth ni nini? Ndio imeua huyu mtoto. Kai. Haya. Kama huyu anasema ati most of the comments zinasema watoto hadi huwa hawakui wagonjwa. Kuna meno fulani hadi mtu hawezi jua kama mtoto ako nayo meno ya plastic. Hiyo mtoi akiwa nayo, sorry, hiyo mtoi akiwa nayo isiposuguliwa na dawa fulani ya kienyeji mtoi hawezi survive haki. Wangu alikuwa nayo but niligundua mapema and ako bado. Tusiignore kupeleka watoto ushago, at least mtu hawezi kosa kuangalia. Take heart my girl. Alafu hebu tuone vile watu wanareactia hiyo. We, plastic teeth ni gani sasa? Haya, huyu anasema I'm a victim bana one month ago. Haya, mtu jua hiyo meno iko haki. Almost watoto wote huwa nayo, so heri umsugue as early as from 2 months na hayana complication yoyote ukianza kusugua kama hayajatoka. Wangu all time tu, nikibakisha 2 weeks to delivery anakufa 20th August 2026. Tena anakufia kwa tumbo. The process guys of induction. Uwi sijahil. Uwi uwi. Aya. Same here. Last year nilienda CS na nikatoka mikono mitupu. Guy. Same case here dear. Lost mine June 2026, the second loss tena CS. Only God knows. Guy. We? Pole to all moms who have lost their precious babies. Eh? Sorry ma'am, pia wangu aliniacha bure tu bila hata kukua msick. We? Guy. Haya. Aki pole dear, hata nakumbuka nililala na mtoi poa kumwangalia saa 7 usiku, kumbe alizima na hakuwa msick. Guy. Hugs mami, aki sometimes watoto hii age kufa mostly huwa plastic teeth. Most of us assume this thing but plastic teeth is real. Usipogundua mapema mtoto ataaga bila kugonjeka au ugonjwa wa siku moja tu mtoto anapass. Hugs mami. Aya, if you breastfeed mtoto na urealize anatoa ka click sounds au ashiki nyonyo poa na mdomo, pitisha kidole kwa gums zake both up and down, mostly ukua huku mwisho, mwisho side ya molars na premolars teeth. Kaa zingali changa kuna dawa ya kusugua for 3 days na kaa zimekomaa unampeleka OC au kwa specialist akatwe. Huto tu vitu mtoto akiwa nato anagonjeka siku moja pekee na hivyo ndio unampoteza. Kwanza hatupendi injection. 4 months anaweza kuwa nayo. I hate you pneumonia. Wangu last week aliniacha bure tu, hakuwa na joto na alikuwa anashindwa kupumua, akakaa kwa oxygen siku 2 akaniacha. They were twins, mmoja ndio akaenda, inaniuma sana. I never believed hii kitu karibu iniuie mtoto. Kwanza kijana, take care hadi nikafundishwa kuzitoa. Haya, unalea anafika 1 year 3 days anakufia kwa kifua yako kwa usingizi since 2022 but feels like today. The comment section is more scary. May God Lord watch over our kids na awape maisha marefu. Aki, sorry for the loss. Pole mama, mimi nimepoteza wawili 2024 6 months and 2026 1 year all through CS. Si rahisi, ila nazidi kumtumainia Mungu. Jipe nguvu mama. Kuna kitu pasta alisema kuwa ukiweka picha ya mtoto TikTok something bad always happen to that child. Akasema fuatilia many cases of dying child you get wamepostiwa sana TikTok. True, hapa TikTok sio safe kwa kuposti watoto. Mimi kuna mtu aliposti mtoto mchanga kabisa hata hana 40 jamani, nika comment.
May God comfort you all who lost your babies and restore you. Msijali, Mungu atawapea watoto. I'm also a victim, but after miscarriage I got two more kids. Glory to God. Hugs, mami, I lost two. Moja alianguka kwa maji akakufa tu hivo, na mwingine alikufa kwa tumbo 2 weeks before delivery. I'm lost until today. Pole mom, take heart. Mimi nilipoteza wawili, akifikisha miezi 9 anakufa bure. Hadi nashindwa nilikosea Mungu wapi mimi. Heri wako alitest kitu kwa dunia, hako kachai anakunywa, wangu hata hakuonja kitu chochote isipokuwa maziwa yangu pekee. 5 months, God, blood infection aki. I'm telling you, afadhali nyinyi kidogo. Mimi wa 9 months full term, halafu kanashindwa kupumua kakiwa kwa tumbo, a very lazy boy. Nyinyi heri mumewaongelesha kunyonyesha, mimi saizi nakamua maziwa yawa. Ni uchungu hata isikii dawa, 3 days today. We, kumbe watu wanakapitia. Heri wewe alionja maziwa. Imagine extracting breast cancer na unamwaga just because I come out of theater room alone. My child taken to mortuary. Guy. Umenikumbusha 2019 hiyo extraction ya maziwa kwa bafu ikimwagika. God, it was hell, but God is faithful. He blessed me with two. My firstborn died because of blood infection which led to kidney failures. Aki niko na rafiki yangu ako Saudia na mtoi ako kwa morgue sahii, nashinda kulia na yeye video call, sio rahisi. It's really painful. Imagine umenyonyesha mtu hadi akabump, then hivyo tu ndio anaenda we 2 years now akipumzika. We. Mi nilifikiria nabembeleza mtu alale, kumbe ni kulala kabisa. Pole mfiwa mwenzangu, wangu ana miezi 4 kaburini. Pole sana mam, pia wangu alienda tu bure juu hiyo siku alikataa kunyonya na kulia tu, kukimbia Mama Lucy akaniacha tu hivo. Mama Lucy si hospitali kwa beshte wangu, kuna beshte yangu pia alikufa huko juu walikataa kuwekea dawa juu hakuwa na pesa. As a woman and a mom, I cry with you my dear, it's well. Utapata mwingine. I'm a living testimony. They took my boy with words of their mouth. God gave me a girl and I left with her. She has grown now. Pole mama, mine died 4 months ago. I'm still confused. Mimi wangu aligonjeka tu ikifika 40 week akakufia kwa tumbo. Oh, mimi wangu aligoja tu ifike 40 week akakufia kwa tumbo one day to delivery date. Induction mama, but I thank God nilifaulu kujifungua. I pushed a lifeless body. Pole, utapata mwingine. Pole, wangu alilia 2 hours frequently, mtoi wa 3 days, kulia non-stop till date huwa nashangaa na hiyo ndio kalienda. Hugs mama, you will be in my prayers, take heart mama. Pole sana babes, wangu nilimtoa kwa shimo ya maji 2 days later. Mi wangu alikufa tu hivo, but sahi I'm one month pregnant, but Mungu atakubariki usijali mama. Meno za plastic husumbua watoto especially boys. My nephew was almost gone but my sis akagundua mapema juu the baby was not eating, alafu alikuwa anaharisha. Plus hakuna joto but walizirudisha haraka. The baby is okay now. Sorry for the loss darling. Sorry to every woman who have gone through these hugs. Hugs pia, kadem kangu kalifikisha miezi 8 na wiki 2 kwa tumbo kakakufia kwa womb tu bure. To every mama who lost their babies before or after delivery, I'm so sorry. May healing locate you all and may peace administer the pain. Pole, Mungu atakurudishia, alikuwa hajamaliza kumuumba. Wangu aligonjeka Nipitie hiyo pain yote ya CS, kakaona I'm too weak, kakaamua kurudi kwa babake. Hugs my dear, love you and I will pray for you, just a stranger caring. So sorry moms for the loss. I went through a lot 2022, but God is great. May God give you strength. Poleni sana nyote ambao watoto wenu wametangulia. Allah wapatie subra katika hiki kipindi. Lakini today's video page yangu wa pole mami, inaumiza sana. Wangu nilimzima mwezi wa 7 date 15, ila alhamdulillah kazi yake ya Mungu haina makosa. Unaunguza maumivu ya moyo peke yako, Allah ndio anajua maumivu ya Allah. Tutie nguvu. Mungu wangu aligonjeka since azaliwe akiwa 9 months. Nikaambia Mungu chukua tu baraka yako, na imagine 1 month after hiyo maombi ya my baby girl died 6 years down the line, but the pain still fresh. As a mom, my heart is breaking reading all these comments. Aki poleni. It's 6 months now since my boy, I swear I'm going insane. 6 months to his 1 year birthday 2026. Wallahi. Pole sana mama, take heart sweetheart. Sorry dear, I've gone through it. I understand the pain, but be strong even though it's hard. Siku zote mtoto akiwa mgonjwa muone daktari kabla kufanya anything, ikiwezekana daktari wa watoto. Pole jamani, Mungu ana sababu atakubariki na mwingine. Pole mam, hata wangu at 8 weeks 2 days aliona anitoke tu bila hata mimi kujua. Hugs. Oh my God, may God watch over my 8 months old. Hugs dear for your loss. Nikiona hivi Mungu akupee amani. Mami, don't give up. Mwenye alikupea huyo atakupea mwingine, usife moyo dadangu. As a mom of 5 months, I feel your pain, sorry. Kiatu chako hakivaliki mama, pia kadri uwezavyo, pole sana. Pole kipenzi wangu, tangu afariki ametimiza mwaka moja sasa. Pole dada, hata mimi nilimpoteza msichana wangu wa kipekee ni wiki 3 sasa. Mungu naye alituweza kwa kifo. Take heart dear, Allah bless her for you. Oh God, you need to be questioned. Pole dear, Mwenyezi Mungu alibariki akubariki na mwingine. I can share mine with yours. I lost my twins, sijawahi heal. My friends, yani seeing them death broke my heart every day nikikumbuka. Pole mama, may our good God comfort you. Mungu akupe nguvu my sister. Ama ulienda nje na ukarudi ukamshika. Pole mama, Mungu akutie nguvu. Chukua wangu ila ako na miaka 4. Hugs mama, kangu pia kaliniacha January at this age, sijawahi heal. Hakuna mtu anaweza kukupea mtoto, gojea Mungu atakupea double. Pole sana mami, Mungu atakupa mwingine. Pole, mimi nilizaa tu twins na wakakufa siku yenyewe wote 2024, sijawahi heal. Mine rested to Feb while almost 6 months, si rahisi. Thursday is his first birthday and he is resting in cold. Wangu alikuwa kidogo aende but my mom saved me cause ilibidi zikatwe. I can feel your pain. Just try to be strong. I was in that situation. Trust you me. It wasn't easy as people think. I almost ran mad. So I can tell what you feel, but the strong God knows the better, and absolutely I pray. I pray he gives you a strength that alinipea. Lia yote itakutoka sweetheart. Wangu alianza tu kuhema the second day OC akiwa kwa oxygen akaniacha tu hivyo. I have two kids now, sijawahi heal. Hata wangu alikufa, I know how you feel. Pole mama. I almost lost mine last month. Kids are beautiful, but taking care of them scares you from time to time. Hugs, mami.
Come tulee aka kangu. Woi, comment section, poleni sana, Mungu awatie nguvu. Mungu akupe nguvu ya kustahimili, sio rahisi. Pole, mimi wangu alikufia kwa tumbo, hakutaka hata kuona mamake na vile nilistruggle na yeye. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think.